Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena kwa siku nyingine. Leo ni Jumatatu na ni tarehe 15 ya mwezi Julai. Tunakukaribisha kwenye somo zuri linalosema kuitwa kwa Lawi na swali juu ya kufunga. Kuitwa kwa Lawi na swali juu ya kufunga. Kumbuka tu kwamba tunajifunza mapambano, na jana tumejifunza mapambano juu ya Mafarisayo na Kristo kuhusu nani mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Na leo tutajifunza kuhusu mapambano mengine. Nikukaribishe tu kabla hatujaanza tupate ombi. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi tena leo. Tafadhali tufundishe kwa jina la Yesu, amina. Okay. Basi nikukaribishe tusome pamoja kitabu cha Marko sura ya pili kuanzia aya ya 13 hadi 22. Marko sura ya pili 13 hadi 22. Neno linasema, akatoka tena akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea, akawafundisha. Na alipokuwa akipita, akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Na alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, yani nyumbani mwa Lawi, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Wafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kisa cha kutufundisha sana pia. Tunaona pambano kati ya Yesu na Mafarisayo, na swala ni hapa, kwa nini anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Hivi kwanza watoza ushuru na wenye dhambi hapa, yaani kumbe kulikuwa na watu wanaitwa kabisa nyinyi ni wenye dhambi. Au Mwalimu Lucas unatuambiaje?
Yeah. Yaani hii kitu ukisoma historia utaelewa vizuri. Katika jamii ya Wayahudi kuna watu ambao walitazamwa kuwa na vyeo ambavyo vinakaribiana na shetani. Miongoni mwa watu waliochukiwa katika jamii ya Wayahudi ni watoza ushuru. Na sababu za kuchukiwa ni kwamba moja ni kwamba walikuwa kwanza wanakusanya zaidi ya vile ambavyo walifaa kukusanya. Ndio? Alafu jambo la pili ni kwamba walikuwa ni watumishi wa serikali ya ukoloni.
Serikali ya Kirumi.
Serikali ya Kirumi. Kwa hiyo automatically walikuwa ni maadui. Alafu kitu kingine walikuwa ni ndugu zao.
Sawa sawa, ni kama wasaliti.
Walikuwa ni Wayahudi wenzao. Kwa hiyo kuna mahali fulani ukisoma vitabu vya Torah wanakwambia mtoza ushuru akiingia nyumbani kwako, nyumba yako inakuwa najis mpaka jioni.
Sawa sawa. Hiyo inachekesha sasa.
Kwa hiyo ungaonekana wewe ni rafiki ama umechangamana na mtoza ushuru, na wewe unakuwa najis.
Na unakuwa najisi. Kwa kweli basi walikuwa wana hoja ya msingi kwamba kwa nini
Kwa hiyo walikuwa wana hoja ya msingi, lakini sana nadhani ilikuwa ni chuki. Ni chuki.
Okay, sawa. Ila nahisi hizi hoja hazikujengwa hasa kwenye maandiko, au tunaona kwenye maandiko kuna sehemu?
Hapana, ni hoja ambazo hazikujengwa kwenye maandiko.
Sawa sawa, basi asante sana. Okay, labda Pastor Nyasingo, unasema nini hapa? Yesu anakaa anakula na wenye dhambi, na waandishi na Mafarisayo wanauliza mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Wewe unatuambia nini hapa?
Watoza ushuru kama ilivyoaminika ni kwamba ni watu ambao walikuwa hawafai, na kati ya watu ambao walikuwa wanaogopwa sana, sijui tunaweza kuwafananisha na nani sasa hivi?
Sasa hivi eti kwamba tunawafananisha labda na watu ambao ni wauaji au
Kwa hiyo yani ndio maana walikuwa wanashangaa kwa nini Yesu anaandika, lakini kama ulivyosoma yale mafungu ni kwamba Yesu akajibu, sikuja kwa ajili ya ambao, nimekuja kwa ajili ya ambao.
Yesu hapa anasema wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa.
Kuna pale nyuma ambapo ulisoma kwamba sikuja kuokoa bali nilikuja kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi. Yani hakuja kuokoa.
Okay, asikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Yeah.
Okay. Sawa.
Ndio maana unajua wale watu wengine walikuwa wanajiona wako kamili, kwa hiyo walipokuwa wanamuona mtu anafanya vile inaleta kichwa cha somo ambaye
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wote wanaoitwa na Yesu ni wenye dhambi?
hapana.
Ila hapa anasema sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Unasema nini?
Yani ni kwamba walikuwa yani wanaona vile ambavyo Yesu alikuwa anachangamana na wale ya watoza ushuru.
Na wenye dhambi. Okay, na watu ambao wao wanawaona kwamba ni wenye dhambi. Okay.
Ndio ilikuwa inaleta maswali juu yao.
Asante sana. Labda nirudi hapa kwa Mwalimu Lucas. Hivi sikuja kuwaita wenye dhambi. Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Wewe unaionaje kwamba kumbe wote walioitwa na Kristo ni wenye dhambi?
Biblia inasema watu wote. Ukisoma Warumi anasema watu wote tumepungukiwa na nini?
Na utukufu wa Mungu. Labda
Na utukufu. Na wakati fulani Biblia inatoa tahadhari nyingi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema kama umesimama kama unadhani umesimama, angalia usifanyaje,
Uangalie usianguke.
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 Labda nisome hiyo Warumi. Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Warumi 3:23.
Sasa unajua, hebu wote,
Wametenda dhambi. Hata mmoja
hakuna hata mmoja ambaye kafanyaje. Kwa principle ni kwamba ukija ukaambiwa kwamba sikuja kuwaita wenye haki, si ndio?
amesalimika. Wenye dhambi. Wenye haki, okay.
Bali wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Alafu unaulizwa swali, si ndio? Je, nani mwenye haki? Unajua ni sawa na mfano wa Maria Magdalene, wakati ule wamemchukua, wamempeleka pale kwa Yesu, si ndio?
Okay.
Wanamtuhumu wakitaka kumuua na kumpiga mawe kama ilivyo sheria ya Kiyahudi. Yesu akasema neno moja, akasema mwenye dhambi asiyetenda dhambi na awe wa kwanza kufanyaje? Kuna aliyenyosha mkono.
Kwa kweli hamna.
Kimsingi ni kwamba hakuna binadamu anaweza kusimama akasema mimi sina dhambi.
Dhambi. Okay. Ila hapa inaonekana kuna watu walijihesabia haki.
Aha, sasa ni swali la mtego kwa majibu ya mtego pia.
Okay, asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Basi tukisoma katika Injili ya Marko, ukianza tu sura ya kwanza.
Sawa.
Marko anasema kwamba Injili ya Yesu, na anasema kwamba Yesu alipoanza kazi yake ya Injili alisema akaanza kuhubiri akisema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Ikiwa anawaita watu watubu na kuamini Injili, bila shaka wametenda dhambi. Kwa hiyo wote walioitwa na Kristo, hata wewe mtazamaji, wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ni watenda dhambi. Na labda mwalimu nigusie tu hapo.
Naam.
Kwa nini Kristo? Kristo asingefanyika Kristo kama kusingekuwa na watenda dhambi.
Okay.
Sababu ya existence ya Kristo ni kwa sababu ya dhambi. Bila dhambi kusingekuwa na existence ya nini? Ya Kristo.
Kwa hiyo kumbe hata yule ambaye anajifikiri kwamba Bwana mimi ni mdhambi, siwezi nikasimama mahali pale anaposimama labda mtumishi Lucas.
Tabibu yuko. Tabibu. Labda niongee kitu kimoja hapa. Yesu anajitanabaisha kama tabibu wa nafsi, tabibu wa roho, tena roho zilizotenda dhambi.
Sawa sawa. Okay. Dhambi.
Na ni hapa peke yake ambako anajitambulisha. Anaitwa Monica kwa Kimombo, na nafikiri kwa Kiswahili pia kuna jina lake hapa. Kuna jina lake hapa, anaitwa nani? Anaitwa, nafikiri nitakutafutia ndugu mtazamaji utaliona. Lakini kimsingi ni kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya watenda dhambi, ambao kimsingi ni sisi wote.
No, sawa sawa.
Kwa hiyo kama unajifikiri hauwezi, ama haufai, ama umekataliwa, ama unadhani dunia nzima imekuelemea kwa sababu ya makosa ulionayo, dawa ipo.
Mm. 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 Amina. Kama Lawi alipoitwa ni mtoza ushuru na anawekwa kwenye kundi la watenda dhambi, lakini Lawi ambaye ni Mathayo kwa jina lingine ni mwandishi wa Injili. Hiyo ni habari njema. Labda tusome mafungu kadhaa tena alafu tuseme kitu. Ukisoma Marko sura ya 2 na aya ya 18 hadi 22, neno lasema, nao wanafunzi wake Yohana Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwa nini wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, akishona kile kipya kilichotiwa kuliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atatia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Hapa tunaona Yesu anazungumza habari ya kufunga na habari ya kufungua, kupokea mambo mapya. Labda kwa kuhitimisha, Mwalimu Nyasingo, unazungumza nini hapa? Swala juu ya kufunga na kuhusu kupokea injili mpya, labda kwamba hapa Yesu anasema kwamba waliofunga, walio na bwana harusi hawahitaji kufunga. Alikuwa anamaanisha nini hapa labda?
Kama kuna mtu.
Asante. Kimsingi ni kwamba hii nayo ilikuwa ni pambano jingine. Wanamkabili Mafarisayo wakimuuliza, mbona wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga lakini wanafunzi wako wafanya nini?
Mm.
Hawafungi.
Mm.
Unajua kuna wakati dini ama imani inafanywa kuwa mzigo na watu fulani.
Mm.
Yaani ninalazimika kufanya mambo ambayo siyapendi ama siyaelewi ili hali niwafurahishe watu fulani.
Mm. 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 Kwamba kwa sababu sisi tunafanya hivi lazima na nyinyi mfanye.
Na lazima na ninyi mfanye.
Mm. Hata kama haipo kimaandiko.
Hata kama ipo kimaandiko.
Okay.
Kwa hiyo ni hata kama ipo kimaandiko, lakini ni vyema sana mtu akaelewa anafanya nini kuliko kulazimishwa kitu ambacho afanye nini akielewi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Yesu anaweka hili swala bayana, anaonesha kwamba wanafunzi wake walikuwa darasani na wakati wa kufunga unakuja.
Mm. Mm. Utafika. Okay, asante sana mwalimu, asante sana mwalimu.
Asante.
Basi ni kukaribishe mpendwa mtazamaji katika somo la kesho tena. Hapa tulikuwa tunajifunza kuhusu mapambano, kuhusu kufunga, lakini pia na kuitwa kwa Lawi ambaye anaitwa mtoza ushuru na mwenye dhambi. Pengine hata mimi na wewe tunaweza tukawekwa kwenye kundi hilo katika jamii wakati fulani, lakini Yesu ndio amekuja kutuita sisi. Basi nikukaribishe tena kwenye somo la kesho linalosema Bwana wa Sabato. Ni somo zuri pia ambalo linaibua pambano, na tutajifunza hayo mapambano na jinsi Yesu alivyotoa majibu yake. Basi nikukaribishe tena kwenye hilo somo, na kabla hatujafunga naomba Mwalimu Lucas utupatie ombi.
Amina, tuombe. Baba Mtakatifu, mambo haya tunaomba yaweke moyoni kwetu. Mtazamaji anapofuatilia kwa bidii na kutaka kujua mambo yote haya, usiache shetani akachukua neno hili ndani ya moyo wake. Tunatamani mpaka lesoni hii inakwisha, kila mmoja akajiona amesimama wapi. Na kwa nguvu zetu ni kweli ni kwamba hatuwezi, ila wewe mpaka uingilie kati. Tufundishe Yesu, tufungulie Yesu, tuone kila ambacho umekusudia tukione. Tunaomba ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.